Nimetembelea uwanja wa ndege wa Julius Nyerere maarufu naitwa hivyo, na ni mwendelezo wa ziara yangu ya siku mbili. Nilipanga kutembelea kwenye uwanja huu kwa siku mbili, ambapo jana nilikutana na management, tulizungumza kwa kina, na leo pia nimekuja kwa ajili ya angalau kutembelea kuona jinsi huduma zinavyotolewa. Tumie nafasi hii kuwashukuru watendaji chini ya mtendaji mkuu pamoja na mkurugenzi wa kiwanja. Nimeona kazi nzuri ambayo inafanyika. Nimeelezwa jinsi walivyotengeneza uwanja huu, nimejionea maeneo mbalimbali. Kwa kweli nimeridhika kazi ambayo inafanyika. Katika maelezo nimeambiwa historia ya kiwanja tangu kilipoanzishwa miaka ya 1954 mpaka sasa. Nimeelezwa hatua kwa hatua tulivyoendelea kufanya maboresho makubwa, lakini nimeelezwa pia jinsi kilivyopitia wakati ambapo tulikuwa tukiwa tuna majengo ya abiria, baadaye tukayatengeneza mpaka leo idadi ya abiria inavyoongezeka. Nimepata fursa ya kuona hali ilivyokuwa kipindi kile cha COVID, jinsi wa abiria walivyoshuka zaidi, na nimeona mwaka jana hali ilivyokuwa, tulikuwa kama na 1.7 hivi milioni, na nimeona mwaka huu walivyoongezeka zaidi mpaka kufika karibu milioni 2 na laki 4 takriban. Nimejifunza nini? Moja, nimeshuhudia utekelezaji wa vitendo wa maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimejiridhika kwamba yeye ni kiongozi mwenye maono makubwa, anayeamini katika mikakati, lakini anayesubiri na anayeshuhudia matokeo. Sio jambo la kawaida kiwanja hiki ambacho kilikuwa na watu wanakuja 1.5, 1.7 mwaka juzi tu au mwaka jana, leo hii imeshafika takriban mara mbili. Hii inadhihirisha, na pengine tumie nafasi hii hata kuwadhihirishia waliokuwa na hoji pengine kuhusu mambo ya Royal Tour kwamba dunia imesikia na watu, nchi imefunguka, wanakuja kuwekeza nchini kwetu. Ndio maana naona uwekezaji umeongezeka zaidi, watalii wameongezeka zaidi, na shughuli zetu uwanja umeanza kuwa busy zaidi. Uwanja kama huu alipokuta Mheshimiwa Rais, aliukuta umetengenezwa ukiwa na capacity ya kuchukua watu milioni karibu 8. Yeye ilimsikitisha kuona watu wanaokuja hapa hawafiki hata milioni 3. Ndipo akaanza mikakati mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutangaza, kuvutia watalii, kwenda kwenye expo mbalimbali. Na unapoona watu wanazidi kuja, maana yake ni mkakati wa nchi kuhakikisha kwamba uwanja ulivyotengenezwa angalau unatumika. Ni jambo la aibu na rais anajua, ndio maana amefanya hivi. Ni jambo la aibu sana umejenga miundombinu mikubwa kama hii ya kubeba watu milioni 8, milioni 7, milioni 9, halafu watu wanaokuja ni wachache. Kwa hiyo niwapongeze watendaji kwa kazi ambazo wameendelea kuzifanya, na sisi kwa upande wetu tutaendelea kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba mambo mbalimbali ambayo wamepanga kuyafanya hapa yanafanyika. Tumefahamu na nimesikiliza mkakati mkubwa ambao upo wa kufanya rehabilitation wa Terminal 2, ambapo usishangae hata ikafungwa hicho kiwanja kipindi fulani, ili watu wasije kusema sema tu imefungwa. Ni kwa sababu ya mpango mkubwa wa kuzidi kuongeza uwezo wa kiwanja chetu kuhudumia watu walio wengi zaidi. Lakini nilipopita nimejiridhisha zaidi jinsi tulivyojipanga kama taifa katika kuhudumia watu na kuimarisha ulinzi na usalama. Kiwanja cha ndege, eneo muhimu zaidi ni usalama na ulinzi wa ndege yenyewe na abiria. Kwa kweli nimeridhika kwa mikakati mbalimbali inayoendelea hapa kufanyika. Kiwanja chetu cha ndege kiko salama, mataifa mbalimbali waje hapa. Hata mfumo wetu wa utilities, maji, umeme na kadhalika, tumejipanga vizuri. Changamoto kama hizo management imejipanga vizuri katika kudhibiti. Tutaendelea kuja na kufuatilia miradi mbalimbali ambayo itapangwa kutekelezwa katika eneo hili kwa maslahi mapana taifa letu.